Imetununua sisi kutoka katika utumwa wa dhambi, ikatuondosha kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunakwenda katika hitimisho. Katika hitimisho takwenda kwa haraka zaidi. Kuna maneno ambayo yapo. Kuna neno agorazo. Hili neno agorazo ni neno la Kigiriki ambalo kwa Kiingereza wanaita redemption. Maana ya neno agorazo au redemption ni kuchukua kwa kulipia gharama ya ukombozi. Kuchukua kwa kulipia gharama ya ukombozi ndiyo maana ya neno agorazo au redemption. Kwa hiyo agorazo ni kuchukua kwa kulipia gharama ambayo, yani ukombozi. Neno agorazo ni kununua sokoni. Agorazo ni kununua sokoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anatuambiaje mwandishi? Anatuambia kwamba malipo ya ununuzi ni damu.
Samahani mwalimu, kwa kuwa tunasoma kitabu na kimombo hapa, tunapiga kidogo.
Amen. Naam.
Kuna kimombo hapa.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Aha. Basi tutakuwa tunapiga kote kote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tarudia kwamba agorazo ni neno la Kigiriki ambalo kwa Kiingereza ni redemption, ambayo maana ya redemption anasema kwamba is to deliver by paying a price. To deliver by paying a price. Hallelujah. To deliver by paying a price. You must bring a price. There is a price. Amen. Money. Ambayo kwa Kiswahili anasema kwamba kuchukua kwa kulipia gharama, yaani ukombozi. Kwa kwamba ili uchukue kitu lazima utoe nini? Lazima ugharimike. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ugharimike. Neno agorazo anasema kwamba is to purchase in the market. To purchase in the market. Kununua sokoni kwa Kiswahili. Amina. Ambayo anasema kwamba sasa kwamba the purchase price is the blood of the Redeemer who dies in their stead. The purchase price is the blood of the Redeemer who dies in their stead. Ambayo kwa Kiswahili anatuambia kwamba malipo ya ununuzi ni damu ya mkombozi aliyekufa badala yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe malipo yale ambayo tunasema kwamba tumenunuliwa ni nini? Ni damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Damu ya ukombozi. Pia kuna jambo la pili au neno la pili inasema exagorazo. Exagorazo. Nafikiri labda natamka Kisukuma. Exagorazo. Tumeona agorazo, pia kuna exagorazo. Kwamba exagorazo is to buy out of the market. To buy out of the market. Tumeona agorazo kwamba kununua wapi? Sokoni. Lakini exa, wale watu wa kemia huko na nini si wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. External. To buy out of the market. Amen.
Buy out of the market. Nalo ni neno.